TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA inaendelea kutekeleza mkakati wa taifa wa mbolea na afya ya udongo wa mwaka 2024-2030 kwa kuhakikisha vituo vya uuzaji mbolea vinaongezeka. Hayo yamebainishwa na Mkurugenzi Mtendaji wa mamlaka hiyo Joel Laurent wakati wa kufunga mafunzo kwa wakaguzi wa mbolea TFRA kanda yaliyofanyika kwa njia ya mtandao.
Jambo kubwa ambalo tunapenda kuwaambia wafanyabiashara wa mbolea nchini, moja ni kwamba kwanza tunawapongeza kwa juhudi kubwa wanazozifanya katika kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata mbolea kwa ukaribu zaidi. Tumeona vituo vya kuuza mbolea vikiongezeka na vikiendelea kuongezeka katika maeneo ya pembezoni. Tuna imani kwa sababu tunaendelea kuweka mazingira wezeshi, vituo hivyo vya kuuza mbolea vitaendelea kusogea kwa ukaribu zaidi ili tufikie kwenye lengo letu la kuwa na kila kituo angalau kwa kila kata, na lengo letu la kuwa na vituo visivyopungua 12,000 kwa mujibu wa mpango wetu wa maendeleo ya tasnia ya mbolea kufikia mwaka 2030. Kwa hilo la kwanza.
Katika hatua nyingine, Laurent amewataka wafanyabiashara wa mbolea nchini kuzingatia bei elekezi ya mbolea inayopangwa na serikali.
Lakini la pili, wafanyabiashara wa mbolea tunaelewa tunatakiwa kuuza mbolea zetu kwa bei elekezi, kuuza mbolea zetu kwa kutumia mfumo wa kidigitali ambao tumeuanzisha hususan kwenye mbolea za ruzuku. Kumekuwa na maeneo machache ambayo tumegundua wafanyabiashara wanaweza kuwa wanakiuka kuuza mbolea kwa mujibu wa taratibu. Ningependa kutoa onyo kali kwa wafanyabiashara na nipende kuwahakikishia kuwa tutakapokubaini tutakuchukulia hatua kali za kisheria. Hatutaki kuona mkulima anauziwa mbolea nje ya bei elekezi. Hatutaki kuona mkulima anauziwa mbolea ya ruzuku nje ya mfumo. Hatutaki kuona hujuma yoyote inafanywa dhidi ya mfumo au dhidi ya utaratibu uliowekwa katika kuuza na kutumia mbolea. Kwa hiyo tunawahakikishia tutakapowabaini tutachukua hatua kali za kisheria ikiwemo kwa kuwafungia leseni zao za biashara. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu sana wafanyabiashara wetu waweze kulitambua ni kwamba kwa kutumia mfumo tuna uhakika wa kutambua mbolea imezalishwa au kusambazwa na nani. Tuna uwezo wa kutambua mbolea inamfikia nani na nani ameinunua. Kwa hiyo tunakuwa tuna uwezo wa kuhakiki na kuhakikisha kwamba zile mbolea ambazo zinauzwa na kusambazwa ziko katika ubora unaotakiwa. Kwa hiyo unavyouza nje ya mfumo, unatengeneza mazingira ambayo mbolea zisizo na uhakika au mbolea zisizofaa zinaweza kumfikia mkulima na mkulima akapata madhara. Kwa hiyo tumieni mfumo ambao unawapa uhakika wa kujua source ya hiyo mbolea, na sisi tuna taratibu zetu ambazo zipo tunazitumia katika kuhakikisha hizo mbolea ambazo zinaingia kwenye mfumo ni mbolea sahihi. Lakini pale ambapo mfanyabiashara anaweza akagundua hujuma yoyote ambayo inaweza kufanyika au inafanywa, tuko tayari kupokea maoni yake, na mifumo yetu tangu chini huko iko tayari, kwa sababu tunashirikiana na mamlaka za serikali za mitaa katika kusimamia na kudhibiti tasnia ya mbolea. Kwa hiyo kwa hayo machache ni watake wafanyabiashara wafanye biashara kwa uadilifu, lakini nipende kuwakumbusha pia kwamba kwa sasa mfumo wetu wa kidigitali ni mfumo ambao unahusisha uuzaji na usambazaji wa mbolea, lakini pia mbegu za mahindi zilizo kwenye ruzuku. Tumetoa nafasi kwa wafanyabiashara walioteuliwa kuweza kurahisisha uandikishaji wa wakulima kwenye uuzaji na usambazaji wa mbegu za mahindi ili kurahisisha upatikanaji. Lakini tunaendelea kusisitiza ni marufuku kwa mfanyabiashara yoyote wa mbolea na mbegu za mahindi zilizo kwenye mfumo wa ruzuku kuuzwa kwa mkulima ambaye hajasajiliwa. Kwa hiyo nitoe rai kwa wakulima pia kuweza kuendelea kujisajili ili waweze kupata manufaa ambayo yanapatikana kwa ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita ameweza kuitoa ili kuwanufaisha au kuwarahisishia na kuwapunguzia makali ya bei ambayo yanaendelea kuwepo katika bei za mbolea na vile vile bei za mbegu za mahindi ambazo zimepewa ruzuku.
Kwa upande wao, mkufunzi wa mafunzo hayo, kaimu meneja wa huduma za sheria TFRA Fikiri Mboya na afisa udhibiti ubora mkuu Gerold Nganilevanu wameelezea umuhimu wa kuzingatia sheria katika huduma za udhibiti.
Siku hii ya leo tulikuwa na mafunzo kwa maafisa udhibiti ubora na tulianza na kanda ya kaskazini. Mafunzo yetu yalikuwa yanahusu utekelezaji wa jukumu la kisheria la mamlaka la udhibiti katika sekta ya mbolea nchini. Mafunzo haya ni muhimu na tuliona tukumbushane katika maeneo kadha wa kadha. Tumejifunza kuhusu umuhimu wa shughuli za udhibiti na nimejaribu kuainisha maeneo machache ya kwa nini tufanye udhibiti wa sekta ya mbolea. Jambo la kwanza, kwanza ni takwa la kisheria. Sheria namba 9 ya mwaka 2009 iliyoanzisha mamlaka ya udhibiti wa mbolea pamoja na kanuni zake za mwaka 2011 kama zilivyorekebishwa mwaka 2017, zinaitaka mamlaka kurekebu, maana ndio neno sahihi linalotumika sasa hivi badala ya kudhibiti. Mamlaka ina jukumu la kurekebu hii sekta ya mbolea, na tunarekebu kwanza kwa sababu ni takwa la kisheria, lakini pili tunafanya shughuli hizi za urekebu kwa ajili ya kuhakikisha usalama. Unaposhughulika na mbolea, mbolea inagusa maeneo nyeti sana ya afya, afya ya wanadamu, afya ya mimea, Afya ya mifugo na afya ya viumbe wengine ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kukutana na mbolea.
Kwa niaba ya maafisa udhibiti ubora na wakaguzi wenzangu, kwa kweli tumeona umuhimu wa haya mafunzo na tumeona namna ya utendaji wa kazi ambao huwa tunautenda. Kwa mafunzo haya kuna vitu ambavyo vitatusaidia kuboresha utendaji, hasa ukaguzi wa wafanyabiashara na mbolea zenyewe. Hivyo nitoe wito kwa wakaguzi wenzangu tuweze kushiriki kwa wingi zaidi kwenye mafunzo mara tu yanapojitokeza, na niwaombe wapande watu wa sheria waweze kutuwekea ratiba za mara kwa mara ili kuweza kutukumbusha na kuweza kutusaidia katika kuimarisha utendaji.
Mamlaka ina utaratibu wa kufanya mafunzo mbalimbali kwa watumishi wake kwa lengo la kuwajengea uwezo ili kuongeza ufanisi katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.